Sehemu ya jarida ya mazungumzo tukiwa tunaangazia matukio ya juma lililopita na wikendi hii ambapo tumeona rais akitoa kauli kuhusiana na kutothubutu kwa vijana wa Gen-Z kuendelea na maandamano haya, akiashiria kwamba hiyo hatua hiyo inavuruga amani ya taifa. Na pia tukaona hatua ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga ya kutoa mapendekezo ambayo iwapo hayatatimizwa na serikali basi atakuwa hahusiki katika mazungumzo, hatua ambayo imeonekana kuleta mgawanyiko kwenye upinzani na muungano wa Azimio la Umoja kwenye juma lililopita. Tutakuwa tunaliangazia hilo na pia kibarua ambacho kimesalia kwa bunge. Daktari, maoni yako ni yapi ambayo ulikuwa unataka kuyaibua kabla ya kwenda kwenye mapumziko, na pia labda kuzungumzia tu kauli ya kiongozi wa upinzani na kuonekana ni kana kwamba sasa matakwa yasipotekelezwa ambayo ameorodhesha basi hatahusika kwenye mazungumzo, kitu ambacho wengi wanakichukulia kama njia moja ya kutaka kupenya kujitenga na mazungumzo ambayo yamemweka kwenye njia tete kati yake na vinara wake wenza kwenye muungano wa Azimio la Umoja.
Hapo awali mwenzangu daktari alisema kwamba rais hangerudisha mawaziri ambaye mara kwanza aliondoa. Nakubaliana nawe, lakini sasa imekuwa hivyo. Nchi yetu ina utawala, njia ya utawala, I mean the three state arms of the government. Tuko na ile executive ambaye rais ndio mkuu wake, na tuko na legislatures na wabunge na mahakama.
Na bunge na mahakama.
Na rais vile ambaye hapo awali ile finance bill alikuwa ameleta ndio angalau wajadiliane huko bungeni, wapeleke kwa wananchi wa kawaida, pia waweke mafikra yao na vile ambayo wangependelea. Hii pia rais kuleta mawaziri ama ku appoint ama propose mawaziri for vetting haimaanishi kwamba rais amewaandika hii watu. Sisi tumetuma wabunge huko bungeni na kazi yao ya kwanza ni kutu representation, kuwakilisha sisi kabisa, ndio chochote ambayo tunajua kwamba haifai mwananchi wa kawaida, wao wanatakiwa waende waongelee juu yake na waambie executive kwamba hii haifai, wale watu wametuleta hapa.
Kutuwakilisha.
Kwa hivyo rais kurudisha hii watu si hoja. Saizi already ametangaza na amesema hawa nimewaleta. Sasa mahali ambayo tunapenda tungoje isikike vizuri na wakuje na wakuje na maarifa ambayo itakuja kufaa sisi wote, na wasikize ground ile vile Deputy President alikuwa anasemanga lazima watu wasikize ground huko.
Ni bunge.
Basi tunataka wabunge waangalie wale watu ambao wameletwa. Unajua hawa ni interview panel, hawa ndio wanaandika watu kazi. Kwa hivyo sidhani kama rais ametuangusha. Wenye watatuangusha ni wabunge, kwa vile rais akileta hata sikia vibaya kwa kuto approve ama kusema kwamba bunge fulani hatoshi kwa sababu ya hii, sorry, waziri fulani hatoshi kwa sababu ya hii na hii na hii. Na hizo sababu zikiwekwa wazi, sidhani kama tutakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo hiyo itabaki, hiyo kibarua isalie huko kwa bungeni.
Kibarua kimesalia kwa bunge. Tutakuwa tunalizungumzia pia hilo, naam.
Ya pili, tukiangalia Raila Amolo Odinga ama viongozi wapinzani, mimi sidhani kama kuna kazi ya viongozi wa upinzani hapa.
Wa upinzani.
Na kama hii serikali itaanguka, si wa vijana wetu wataangusha, ni hawa viongozi kutoka upinzani na wengine ambayo wanafikiria kwamba hao wazee ndio watakuja kutufanyia, kututengenezea nchi. Hawa ndio mara wana change goalpost, ile kitu naitwa, mara wanaondoka hapo, wako na serikali wanataka kutengeneza broad based government, because sidhani kama Rais Ruto angeamuka tu aseme kujeni tutengeneze broad based government. Lazima ni vile ambayo hao wakakuja saa ile walikuwa wanafanya majadiliano, lazima wamejitokeza wakisema kwamba kama unataka hii vitu zipoe basi tutengeneze broad based. Na hiyo ni kujinafsisha mwenyewe,
Jipendelee.
kujipendelezea kazi ambaye ye mwenyewe angepata. Hawakuwa wameangalia ni nini ndio ingefaa wa vijana ama nchi yenyewe. Ya pili, Ukiangalia vizuri vile walicheza kadi yao. Kwa mfano, tulikuwa tunasikia kwa hewa kwamba walipatiwa mawaziri 7, nafasi ya mawaziri 7. Na nasikia wamepigana vita hiyo yote ilianza kwa ajili mmoja wao alisema atachukua 4 na wale wengine wachukue 3. Na hiyo already inaonekana kwamba mawazo yao si ya kusaidia nchi ama kusaidia rais. Mawazo yao ni kujifaidisha hao wenyewe jinsi ambayo wangefaidika naye.
Kujinufaisha.
Kwa hivyo mimi kwa maono yangu ni kwamba wakati kama sahihi vile vitu zinaendelea, rais asipoteze wakati kwenda upande ya upinzani akifikiria kwamba wapinzani watakuja kuwasaidia. Yeye na vijana wake wanaweza kuelewana. Chochote wa vijana wanaitisha si kitu ambaye ngumu, si ngumu kuliko vile vitu wapinzani wanaitisha.
Upinzani.
Mapinzani wanaitisha kitu ngumu kuliko ile kitu wa vijana wetu wanataka. Vijana wetu wanataka njia ambaye mwafaka ambaye itafaa hawa kesho. Hawataki uongozi wa sahihi, hawataki nafasi kwa kazi kubwa kubwa ambaye mawaziri ama ile inatafutwa. Hawa wanataka, tunataka kuanza maisha yetu jinsi ambaye maisha yetu ingekuwa mzuri hapo mbele, ndio wanataka wawekewe njia kama hiyo, wao wanaitisha rais hiyo. Kwa hivyo yangu ya mwisho kuhusu mapinzani, kuhusu hii, na ukiangalia vizuri, angalia mara kwanza wakaenda KICC, Raila akasema kwamba sisi tutaanza mazungumzo.
Naam.
Mazungumzo ni mzuri, lakini mazungumzo kati ya nani na nani ndio watu walikuwa wameuliza. So kwa hivyo mimi yangu wapinzani saizi hawana nafasi. Nafasi ni rais na vijana wetu ambayo wameleta mjadala ambaye inafaa nchi hii ibadilishwe.
Daktari Luchetu, maoni yako ni yapi kuhusiana na msimamo wa upande wa upinzani, hususan kinara wa upinzani Raila Odinga akionekana kutofautiana na vinara wenza katika muungano wa Azimio ambao umeonekana bayana? Kila kinara amejitokeza akisema sipo pamoja na masuala ya mazungumzo, siungani na masuala ya mazungumzo, niko nje ya mazungumzo. Atakayefanya hivyo amefanya hivyo kama yeye binafsi, lakini sio kama muungano wa Azimio. Na kisha tukaona kinara wa upinzani Raila Odinga akitoa mapendekezo ambayo matakwa ambayo amesema iwapo hayatatimizwa hatakuwa anahusika katika mijadala ya mazungumzo ambayo ilikuwa inatarajiwa kuanza wiki jana.
Asante sana dadangu, huenda pengine nitatumia lugha ambayo utaona kwamba ni nzito kiasi, kwa sababu Raila Odinga ni mwanasiasa mwenye weledi mkubwa sana, lakini Raila Odinga ni mwanasiasa ambaye amecheza siasa zile za kikeukeu na zile siasa ambazo za ubinafsi. Unapotazama wapinzani wote na vyama vya upinzani na wale vile wanakinzana na rais, ukumbuke kwamba siasa zetu ni siasa za kidhabina dhabina, kusaliti na kusalitiana. Raila Odinga aliingia kwenye chama cha KANU akakipasua chama cha KANU kikaondoka kwenye uongozi. Raila Odinga ndiye aliyemuidhinisha Mwai Kibaki kuwa rais. Raila Odinga ni yule ambaye tunamwona anatengeneza ile ambayo inaitwa CORD. Na katika hiyo chama cha CORD wakati waliungana wakati huo, ni yeye alijiondoa akapata handshake na Uhuru Kenyatta na akafaidika kibinafsi. Tunamwona Raila Odinga akiungana na NASA. Wakati wanapoingia kule kwa kunasa, tunamwona anamwacha Wetangula na Musalia Mudavadi kwenye mataa, kwa ile lugha ya vijana. Raila Odinga ndio huyu ambaye tunamwona sasa ana nafasi ama amesukumwa kuelekea kule African Union ama kuwa mwenyekiti wa mataifa ya Kiafrika kule Ethiopia. Na tunamwona kwamba nafasi hiyo haangeweza kupeana nafasi hiyo kama hana msukumo ama support ya serikali. Raila Odinga anajipata kwa njia panda wakati ambapo haya yamejitokeza kwamba ako tayari kuungana na rais, lakini kwa sababu ya ile siasa za kibinafsi tunamwona kwamba yeye amekubali na wale wako karibu na yeye wanakataa, kumaanisha kwamba huenda tatizo liko na Raila Odinga wala si hao wengine ambao wako karibu na yeye. Kwa hizi siasa zote tunaangalia ni kwamba wao wanajitakia makuu, na huenda vile tunaelekea wale ambao wanataka kujiondoa nia yao ni fiche na nia yao ni mbaya, kwa sababu wakijiondoa huenda wanataka kumwona kwamba rais aweze kuondoka kwenye mamlaka, ambapo watakuwa wamekosa uongozi, watakuwa wamekosa mwelekeo wa kusimama kama Viongozi ama wazee ambao wanaweza linda na kuleta taifa pamoja kushughulikia swala ambalo vijana wameibua. Na ndio hivyo mimi naona kwamba katika siasa hizi zote huenda ni mseme rais aweze kuteua wale ambao anaweza teua, aanze kuyashughulikia yale masuala ya vijana ambao wameibua, uwazi na uwajibikaji, na tuweze kuendeleza taifa.
Swala ambalo limejitokeza katika mijadala kuhusiana na hatua hizi ambazo tumeziona za upande wa serikali wa rais na upande wa upinzani ni baadhi ya Wakenya wanahisi kuna umuhimu wa kuwepo kwa sauti ya kiutu uzima ama ya wale wazee ambao hawapo kwenye kizazi cha Gen Z kuhusiana na ni mkondo upi ambao taifa unafaa kuchukua. Umuhimu wa kupata wasia kama huu, wa kuwepo kwa ushauri kama huu, mbali na kwamba misimamo na matakwa ambayo yameibuliwa na vijana ni mazuri, ni umuhimu gani ambao ni sauti ya mzee inahitajika katika kuongoza msimamo wa taifa, katika kulileta taifa kwenye utulivu na bado kupata yale ambayo vijana wanaibua katika orodha ya matakwa yao?
Hadia hiyo nitashika na ile rais alisema hapo weekend, akisema kwamba hatuwezi kujadiliana na watu hawana viongozi, hawana chama ama hawana, alisema nini ile ingine, watu ambaye anonymous, watu ambaye hawajulikani ni nani.
Hawajulikani.
Sababu alikuwa anasema hivyo ni kwamba ukitaka mjadala fulani iwe na result ama outcome, inafaa kwamba lazima uwe na watu wa kuendeleza hizo mjadala. Ya kwanza, vijana wetu walijitokeza mara kwanza, lakini ni wakati muhimu kuwa na kiongozi ama caucus group ambayo wataangalia ni nini ndio waliitisha na ni nini ndio vile njia gani inatengenezwa. Kwa vile ukimwambia mtu wewe tengeneza hizo vitu, anatengenezea nani? Tunajua ni wa vijana wa Kenya, lakini atajua namna gani jinsi ambayo hizo vitu imetekelezwa, ama amekuwa na mjadala gani kujua kwamba kitu fulani njia ingepita ni hii, na mwingine atapitisha ile njia yeye anataka. Kwa hivyo rais akisema tutafanya hii, lakini tunahitaji watu ambao watakuja, tupate watu ambao tutaongea nao, ndio angalau tujue kwamba kama sisi tulikuwa tunataka kuiendeza hivi ifike hivi, na nyinyi mungependelea njia gani tuipitishe. Hivyo inaweza kujibika, lakini wazee umuhimu wao ni moja, kwamba proverb huko kwetu ni mzuri saa zingine. Unajua proverbs inakuanga, Wasomali wanakuanga na proverbs mingi. Tunasemanga decision ambayo inamekiwa na vijana ni kama kuruka fence, yani inakuanga haraka hivyo, you just jump over it. And unajua decisions haikuangi mtu aruke. So na hikma na utulivu iko na wazee ambayo waliona mingi. Kwa hivyo wazee wenyewe ni muhimu sana, ndio angalau mjadala ambaye wao wanapendelea zizungumziwe, wao waweke ile hikma yao na ile ambaye jinsi ambaye ingeandaliwa. Ikiandaliwa vizuri inafaa hawa ndio ifike mahali. Kama haitaandaliwa vizuri, basi itakuwa shida kwao. Kwa hivyo wazee ni muhimu wakiwa wanajadiliana na vijana, ndio angalau tupate nini,
Mwelekeo,
inaitwa nini, outcome, ama kwa Kiswahili sijui inaitwa nini, matokeo.
matokeo.
Asante sana.
Naam, Daktari Luchetu, maoni yako ni yapi kuhusiana na umuhimu wa sauti ya wazee katika msururu wa matakwa na vile vile pia maswala tu ambayo wameibua vijana katika kuweza kupata mafanikio ya maswala hayo kutekelezwa na pia kuwepo na utulivu na taifa ambalo si la leo bali pia kesho litakuwepo? Na pia labda kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, unaweza kuongeza na hoja yako kuhusiana na iwapo tunafaa kutarajia kwamba bunge litachukua jukumu lake safari hii na kuwapatia Kenya imani ambayo wanahisi awali hawakuwapatia katika kuweza kupiga msasa baraza la mawaziri ambalo tunatarajia likamilishwe juma hili na matangazo ya rais.
Asante sana. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Wazee wameona mengi na wanajua jinsi ya kuweza kuwashughulikia. Wakati mzee ameketi, anaweza ona yale ambayo kijana ambaye amesimama ama amepanda kwenye mti anaweza kuona na hata aweza kuyaona vile mzee anavyoona. Maswala haya ibuka ni maswala ambayo ni asilimia kama 30 ya katiba yetu, ambapo pengine katiba yetu ingetekelezwa ipasavyo, basi ingekuwa nafasi nzuri. Ili kuendelea mbele, lazima vijana, wamama, wazee Waje ili kujadili na kupeana mwelekeo wa kitaifa na kuweza kuweka haya mambo kwenye mabano fulani fulani ili kuyashughulikia ipasavyo, kwa sababu yale ambayo vijana wanaitisha hayataleta tofauti kesho, ni yale ambayo lazima yashughulikie. Baada ya muda tutaanza kuona ile tofauti na maendeleo ambayo tunahitaji kama taifa. Na ni muhimu, mimi nasema kwamba ni vyema wazee wawekwe pale waweze kuzingatia haya masuala, wasaidie vijana kuyaelewa na kuweza kuyatekeleza ipasavyo, na huenda baadhi yao yatahitaji kubadilisha kwa sheria moja au nyingine pale. Swala lingine ni ile swala ambalo hawa ambao wameteuliwa waende kupigwa msasa na wabunge. Maoni yangu ni kwamba ninadhani na kuna hiyo dhana kwamba bunge limetufeli, na ndio hivyo wakati hawa vijana wanapoingia kwenye bunge, lili swala lilikuwa ibuka ni kwamba hawaamini bunge, wanaona kwamba bunge limetekwa na executive, na wanaona kwamba ni vyema pengine waingilie kati, na unaona wameshaanza kusanya sahihi hapa na pale kuona kwamba wanawaita wabunge. Nafasi hii iliyopo wabunge waweze kujinasua, wapige msasa ipasavyo, na basi tuendeleze taifa mbele.
Naam, kwa kumalizia kwa nusu dakika, daktari, maoni yako ni yapi kuhusiana na matarajio ambayo tunayaelekeza macho yetu bungeni wanaporejea juma hili katika kibarua cha kupiga msasa baraza jipya la mawaziri?
Wabunge walikuwa wamechapwa. Kama kuna kichapo wamechapwa na vijana, wabunge ndio wamechapwa, na kwa hivyo wasirudie kuchapwa tena, wafanye kazi ile walitumwa huko, ndio angalau Wakenya wapate confidence ile, wa gain back their confidence ile ambayo walipoteza kwa Wakenya wote. Wakati ambao kuchukua kitu kidogo na kuenda kuvote upande unapendelea, hiyo haifai. Wakati ambayo unafuatilia mapenzi, matako yako inaenda kuhusu upande ya chama, hiyo imepotea. Kwa hivyo wabunge, ile kitu tunataka kwao, matarajio yetu ni kwamba wakae in a very sober mind, wawachane na siasa, siasa imeisha, wasipige siasa saa hizi, ni wakati wa kufanya kazi, waketi wafanye evaluation, waende wachukue opinions ama maoni za wananchi wa kawaida, watengeneze report mzuri. Yule waziri ambaye hafai kulingana na wananchi na kulingana na wabunge, ripoti yake iandikwe na itumwe kwa rais, aende atafute wengine ambayo watawezana na hiyo kazi. Iko watu wengi ambayo hawana madoido hata kidogo. Hata sisi hatuna madoido, na kwa hivyo waziri hata sisi tunaweza tukapewa, lakini si watu ambaye ukifuatilia maisha yao kidogo nyuma unaanza kukanyaga vitu ambaye haifai.
Naam, asante daktari. Na mtazamaji, tutakuwa tunakomea hapo hii leo katika kipindi cha Jarida, na mazungumzo haya pia yatakuwa yanafika kikomo, lakini nimshukuru Daktari Harun Hassan ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kwa kuungana nasi na kwa muda wake, na pia nimshukuru Daktari Luchetu Likaka ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa akiwa ametupatia historia za siasa ilivyo na mambo tunayaona sasa hivi sio mapya.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako mkubwa.
Asante.
Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo. Kuna mmoja anasema hapa, sisi hatuhitaji mipango ile Ruto ako nayo, tunahitaji utekelezwaji wa yale aliahidi vijana, kazi kwa vijana, mama mboga na pia bodaboda, yani bottom up. Lakini mwingine anasema young without old is rudderless na and visionless. Too much energy without moderation culminates into explosion. Gen Zs as